Ukiachana na ufalme na umalkia, moja ya vyeo vikubwa kabisa katika nchi nyingi zinazoongozwa kifalme, cheo kingine maarufu na kikubwa kabisa katika nchi nyinginezo ni urais, cheo kinachohitaji mawazo, matendo na hekima katika maamuzi mengi. Hapa wananchi wakikosea, nchi yaweza kuzorota mpaka kufikia hali ya kuomba msaada. Ila vilevile hapa wananchi wakipatia, nchi huwa ngangari, heshima na maendeleo pia hupatikana. Leo tunamzungumzia rais wa Philippines, rais mwenye kiburi na anayechukia uhalifu kabisa katika nchi yake. Yaani yeye na uhalifu ni kama maji na mafuta, hawapatani kabisa. Medani ya kisiasa ndio iliyompatia umaarufu sana rais huyu. Ila kabla sijakupatia vituko vya kisiasa vya rais huyu, hebu ngoja tuyaguse kidogo maisha yake kabla ya siasa. Anaitwa Rodrigo Duterte, rais wa awamu ya 16 huko nchini Philippines, ama Ufilipino kama baadhi ya watu wanavyoita. Alizaliwa mnamo tarehe 28 ya mwezi wa Machi 1945 katika jiji la Maasin, ambako huko ndipo alipokuwa akiishi na familia yake, ni baba na mama. Maisha ya Rodrigo ama Rodi yalianza katika jiji la Maasin ambako alikulia huko na elimu yake ya awali alianza kuipata akiwa katika jiji hilo hilo la Maasin. Baba yake Rodrigo alikwenda kwa jina la Vicente Rodrigo. Alikuwa ni mmoja wa mwanasiasa maarufu sana nchini Philippines, umaarufu uliompelekea aliyekuwa rais wa Ufilipino kipindi hicho Sergio Osmeña kumteua Vicente, yani baba yake Rodrigo, kuwa meya wa jiji la Danao, na hii ilikuwa ni mwaka 1951 wakati Rodrigo akiwa na umri wa miaka 6 tu. Uteuzi huu ulifanya familia ya Rodrigo kuhama katika jiji la Maasin kuelekea jiji lipya liitwalo Danao. Umahiri na uchapakazi wa baba yake Rodrigo ulizidi kumvutia Rais Osmeña, kwani mnamo mwaka 1959 Vicente aliteuliwa kuwa gavana wa jimbo la Davao. Sasa baada ya kuhama, Rodrigo ilibidi aendelee tena na masomo yake ya elimu ya msingi, ila kipindi hiki ni katika jiji la Danao, moja ya jiji maarufu nchini Philippines. Mnamo mwaka 1956 Rodrigo akiwa na umri wa miaka 11 tu alifanikiwa kumaliza elimu yake ya msingi na hii ilikuwa katika shule itwayo Saint Anna. Baada ya hapo maisha ya sekondari yalianza. Rodrigo alijiunga na shule ya Ateneo de Davao High School ipatikanayo jijini Davao. Maisha ya sekondari katika shule hii hayakwenda katika mstari ulionyooka, kwani usumbufu wake na ukorofi wake ulimpelekea mpaka kufukuzwa shule. Katika historia ya sekondari tu, Rodrigo ana rekodi ya kufukuzwa shule mara mbili. Yaani kiufupi hakuwa serious kabisa na elimu kipindi hicho. Majivuno na kujisifu ni mambo yaliyokuwa kipaumbele sana kwa Rodrigo kipindi hicho. Toka elimu ya sekondari alipenda kujigamba juu ya cheo cha baba yake ambaye alikuwa gavana kipindi hicho. Ukorofi pia haukuwa haba kwa Rodrigo. Ni moja ya jambo lililokuwa linawakera sana watu wengi, ikiwemo mdogo wake wa kike anayekwenda kwa jina la Jocelyn ama Joe. Yaani ukorofi wa Rodrigo ulikuwa ukimsumbua sana Jocelyn, kwani Jocelyn alipokuwa akienda kwenye sherehe ndogo ndogo, Rodrigo naye hakuwa mbali. Alihakikisha anatoa ulinzi na kumrudisha nyumbani mdogo wake mapema. Jambo hili lilikuwa linamkera sana, kwani Jocelyn alikuwa hapendi kabisa kuchungwa. Vilevile katika maisha ya uchumba ya Jocelyn, Rodrigo aliyafanya magumu sana kwa wanaume waliokuwa wakihitaji kumchumbia Joe. Kwani Rodrigo alikuwa anawatisha kwa bunduki na wengi waliokuwa wakiondoka nyumbani walikuwa hawarudi kabisa. Sasa baada ya kusimamishwa shule, Rodrigo alianza kuchukua masomo yake ya urubani, masomo yaliyomfanya Rodrigo kurudi usiku mzito sana. Mama yake Rodrigo aliyekwenda kwa jina la Soledad Roa, hii ilikuwa ni kero kubwa sana kwake, kwani alichukia kitendo cha Rodrigo kuondoka na kurudi usiku. Ili kuzuia hilo tabia, mama ilibidi aanze kumzuia Rodrigo kuchukua masomo hayo ya usiku. Ila Rodrigo kwa kushirikiana na mfanyakazi aliyekuwepo kipindi hicho alikuwa akitoroka usiku. Kero zilizidi pale Rodrigo alipopata leseni ya urubani. Sasa kwa sababu alipenda kujionyesha, Rodrigo kila alipokuwa akipata nafasi ya kurusha ndege alikuwa akipita katika anga la mtaa wao, hasa juu ya paa lao. Baba yake ambaye alikuwa gavana kipindi hicho, muda mwingi aliutumia sana jimboni na nyumbani alikuwa akirudi mara mbili tu kwa mwezi. Sasa siku moja Rodrigo kwa kutaka kumuonesha dada yake na familia yake kwamba yeye anaweza na ni rubani mzuri, bila kufahamu kwamba baba yake alikuwa amekwisha kutoka jimboni na yuko ndani amelala, Rodrigo akiwa kama rubani alipitisha ndege karibu kabisa na dirisha la dada yake. Swala hili lilimkwaza sana baba yake kwa madai ya kwamba Rodrigo alikuwa akiwapigia kelele wazee waliokuwa na tatizo la moyo eneo hilo. Kwa kosa hilo, Rodrigo hakurudi nyumbani kwa muda wa siku 3 kukwepa hasira za baba yake. Kutokujituma pamoja na matokeo mabovu ni swala ambalo familia ilibidi wakubaliana nalo, ambapo kwa mara ya tatu familia ilibidi kumrudisha Rodrigo shule. Alirudi tena kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya kidini iitwayo Holy Cross, ambapo kipindi hiki alifanikiwa kumaliza. Baada ya hapo, Rodrigo alijiunga na chuo cha Lyceum of Philippines kilichopo mjini Manila na kuchukua Bachelor of Arts in Political Science, kozi inayohusika na masuala ya kisiasa, ambapo mwaka 1968 aliweza kuhitimu na kupata digrii yake ya kwanza. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka mchungu sana kwake, kwani baada tu ya kupata digrii yake ya kwanza, Rodrigo alipata pigo kubwa la kuondokewa na baba yake mzazi, ambapo baba yake akiwa mahakamani akifuatilia kesi yake alipata mshtuko wa moyo na kufariki papo hapo. Baada ya kifo cha mzee Vicente, mabadiliko yalianza kuonekana kwa Rodrigo, na hii ilikuwa ni kuanzia tabia mpaka usomaji. Rodrigo kwanza aliamua kurudi shule tena kwa ajili ya kuchukua masomo yake ya sheria. Alijiunga na chuo cha sheria kinachoitwa San Beda ambako mwaka 1972 alifanikiwa kumaliza digrii yake ya pili. Rodrigo alifanya kila linalohitajika kuwa mwanasheria ikiwemo kufanya mtihani wa kuidhinisha wanasheria wake, mitihani inayojulikana kama bar exam, ambapo mitihani hiyo pia Rodrigo aliweza kufaulu. Baada ya kuidhinishwa na kuwa mwanasheria halali, hii ilikuwa ni mwaka 1977, Rodrigo aliajiriwa kama mwanasheria katika ofisi ya sheria ya jiji la Davao. Rodrigo alidumu katika ofisi ya sheria ya jiji la Davao kwa muda wa miaka 6, ambapo kutokana na uchapakazi wake mnamo mwaka 1983 alipandishwa cheo na kuwa mwanasheria msaidizi. Sasa safari ya Rodrigo Duterte kuingia katika siasa ilianza rasmi mnamo mwaka 1986 pale rais aliyekuwepo madarakani kipindi hicho aliyeitwa Corazon Aquino kuvutiwa na uchapakazi wa Rodrigo na kumchagua kuwa meya msaidizi wa jiji la Davao. Sasa ule usemi wa kama baba kama mtoto ulianza kujidhihirisha taratibu, kwani mnamo mwaka 1988 akagombea kuwa meya na akashinda kwa mara ya kwanza. Rodrigo aliweza kulinganisha miguu na baba yake kwa kumiliki nafasi ambayo baba yake alishawahi kumiliki hapo nyuma. Rodrigo alihudumu kama meya kwa muda wa miaka 10 ambapo mwaka 1998 muda wake kama meya uliisha. Rodrigo ikabidi apishe kiti hicho na kuachia watu wengine. Kuna usemi unaosema maji hufuata mkondo. Rodrigo kama baba yake alianza kutumbukia na kuzama taratibu katika dimbwi la siasa, kwani baada ya kumaliza muda wake kama meya aligombea uwakilishi wa wilaya mojawapo jijini Davao na kujiunga moja kwa moja katika baraza la mawakilishi nchini humo. Rodrigo ladha ya umea haikumtosha, kwani mnamo mwaka 2001 akarudi kugombea tena nafasi ya umea katika jiji la Davao. Kwa mara nyingine Rodrigo alishinda nafasi hiyo na kuwa meya rasmi wa jiji la Davao. Mwaka 2007 muda wake kama meya uliisha na ikabidi kuachia tena kiti hicho. Naweza kusema ukoo mzima wa Duterte ni ukoo uliobarikiwa na nyota ya uongozi, kwani baada ya Rodrigo kuachia kiti cha umea haikuchukua muda. Mnamo mwaka 2010 mtoto wa kike wa Rodrigo aitwaye Sara Duterte aliingia katika kinyang'anyiro cha kugombea kiti hicho cha umea katika jiji hilo hilo la Davao, kiti ambacho kilikuwa kikishikiliwa na baba yake. Sara Duterte alishinda kinyang'anyiro hicho na kuwa meya na baadaye kumchagua baba yake, yani Rodrigo, kuwa meya wake msaidizi. Sasa hapo baba msaidizi, mtoto kiongozi. Katika kipindi chote cha umea, Rodrigo alikuwa akipinga sana uhalifu, hasa utumiaji wa madawa ya kulevya. Aliamini ili Philippines iendelee haraka na kwa kasi, madawa ya kulevya ndio kitu cha kwanza kuangamiza. Akiwa meya, Rodrigo alitoa ruhusa kwa yoyote mwenye uchungu na nchi yake na anamiliki silaha kuua mtumiaji na mhalifu yoyote wa madawa ya kulevya, na hakuna sheria itakayotumika dhidi yake. Baada ya ruhusa hiyo kutolewa, zaidi ya watu 1400 waliokuwa wakisadikika kujihusisha na madawa ya kulevya waliuawa katika kipindi cha muda mfupi mno. Kwa Rodrigo ilikuwa ni bora mtuhumiwa uwe wa kawaida, unaweza ukawa ni afadhali kuliko kuwa mtuhumiwa alafu maarufu. Ukiwa maarufu, Rodrigo akikufahamu kwa jina, umekwisha. Hili alilitekeleza mnamo mwaka 2001 ambapo Rodrigo alitangaza majina ya watuhumiwa maarufu katika kituo cha redio na televisheni, na haikuchukua muda watuhumiwa wote waliotangazwa waliuawa. Hili swala lilistua watu wengi mpaka mashirika ya kibinadamu kama vile Amnesty International. Mashirika haya ilibidi kuingilia kati na kuzodoa uongozi wake kama meya.
Madai haya yalikuwa ni kama kumpigia ngoma kiziwi, kwani akiwa katika mkutano jijini Manila, Rodrigo alijibu madai hayo kwa kusema mauaji ya watuhumiwa ndiyo njia sahihi ya kupambana na utekaji nyara pamoja na madawa ya kulevya. Na kama nyongeza, Rodrigo alitoa onyo kali na kusema, mwananchi, kama unafanya biashara au kazi haramu katika mji wangu na mimi nikiwa meya, basi wewe ni tageti yangu ya mauaji. Baada ya kukaa katika nafasi za umea na uvice meya mwanzoni mwa mwaka 2015, tetesi za kugombea urais zilianza kusikika. Rodrigo alithibitisha taarifa hizo na kusema ifikapo mwaka 2016 atagombea urais. Haikuwa siri tena, kwani mwaka 2016 Rodrigo alijitupa moja kwa moja katika kinyang'anyiro cha urais. Pilikapilika za kampeni nazo zikashika hatamu. Rodrigo pamoja na chama chake cha PDP Lang walitumia kauli mbiu hii katika kampeni zao za urais, Tapang Almasakit, yaani ujasiri na kujitolea.
Katika kampeni zake, Rodrigo aliahidi kuua zaidi ya wahalifu 100,000 pale tu atakapochaguliwa kuingia madarakani.
Juu ya hilo, aliahidi kuondoa uhalifu ndani ya miezi 6 tu atakapoanza kukitumikia kiti chake cha urais. Rodrigo hakuwa mtu wa kufichaficha mambo. Aliongeza kwa kusema uongozi wake utakuwa ni wa umwagaji damu tu. Vilevile Rodrigo aliahidi atatoa msamaha kwa polisi watakaoshtakiwa kuvunja haki za binadamu katika mapambano dhidi ya uhalifu, na akaongeza kuwa atatoa msamaha wa kirais kwa ajili yake mwenyewe kujisamehe pale tu atakapomaliza muda wake, kwani atakuwa amefanya mauaji mengi zaidi. Wananchi, kutokana na mateso ya muda mrefu, uhalifu, ubakaji, mauaji na wizi wa magari hawakufanya hiana, kwani mnamo tarehe 30 Mei 2016 Rodrigo alitangazwa rasmi kama rais wa Philippines. Katika uchaguzi huo Rodrigo alishinda kwa zaidi ya asilimia 10 ya kura ukilinganisha na mahasimu wake. Mwanaume akawa rais. Na baada ya kuapishwa kama rais alitoa hotuba ambayo iliwasisitiza sana wananchi wake kuhusu kuacha madawa ya kulevya. Haikuchukua muda, kwani siku kadhaa baada ya hotuba hiyo, msemaji wa rais alitoa tamko katika televisheni, tamko lililostua watu wengi kidogo na kusema rais ametoa ruhusa kwa polisi kulenga na kuua ama shoot to kill kwa mhalifu yeyote atakayegomesha kukamatwa wakati wa operation za kipolisi. Philippines palikucha, watu wote hakutaka wapumue. Rodrigo akasaini sheria ya kukamatwa kwa yoyote atakayevuta sigara hadharani na maeneo katazwa. Sio hivyo tu, kwani sheria na hukumu ya kunyongwa kwa watu wote ambao wana makosa makubwa kama vile ubakaji, biashara haramu za madawa ya kulevya, Rodrigo akarudisha. Sasa ili kupunguza biashara haramu ya madawa ya kulevya, Rodrigo alianzisha operation maalum iliyoitwa War on Drugs, ambapo viliundwa vikosi maalum vya kipolisi kwa ajili ya kuua wale wote waliokuwa wakijihusisha na madawa ya kulevya. Vikundi vingine vya watu wa kawaida wenye uchungu na nchi maarufu kama vigilante waliruhusiwa kuua bila kuhojiwa chochote. Yaani katika kipindi cha miezi 3 tu baada ya Rodrigo kuapishwa, watu zaidi ya 2,000 waliripotiwa kuuawa katika vita hiyo ya madawa ya kulevya. Idadi hii ya vifo iliwatisha baadhi ya Wafilipino, wakaona hata kwa makundi pamoja na mabango yao wakajiingiza katika maandamano kupinga mauaji hayo. Rodrigo alionya vikali kwa yeyote atakayejihusisha na maandamano hayo. Aliahidi kwa kusema hadharani kabisa kwamba nitaichafua bandari ya Manila kwa mili ya wahalifu tu. Kweli bana, operation iliendelea mpaka kufikia miezi 5 ya urais wake. Watu zaidi ya 5,800 waliotuhumiwa katika uhalifu mbalimbali waliuawa na wengine zaidi ya 200,000 walikamatwa. Serikali pia haikuishia hapo, kwani ilikamata na kuchoma madawa ya kulevya yenye thamani ya shilingi bilioni 6 za Kifilipino. Mpaka anakamilisha mwaka katika kiti chake cha urais, zaidi ya watuhumiwa 7,000 waliuawa kwa makosa mbalimbali. Mnamo tarehe 8 ya mwaka 2017 mwezi Machi, aliyekuwa mmoja ya mwanachama katika kikundi maalum cha askari waliojihusisha na kuua watumiaji wa dawa za kulevya alikwenda kwa jina la Edward Matobato alimfungulia mashtaka Rais Duterte katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu maarufu kama ICC na kuelezea mchakato mzima na namna walivyokuwa wakipewa amri za kuua watu. Baada ya taarifa hizi kuvuja, vyombo vikubwa vya habari vya nje ya nchi ya Philippines vilianza kumzonga Rais Duterte kwa kumuita muuaji, habari ambazo Rais Duterte hazikumshtua kabisa. ICC nao hawakuwa nyuma, wakaanza kumfuatilia Rodrigo. Rodrigo akaona wala isiyo shida, akaifuta Philippines kama mwanachama wa ICC mwezi mmoja baadaye ili asiendelee kufuatiliwa. United Nation ama Umoja wa Mataifa nao wakaona hata
Wakaanza kuingilia kati mauaji hayo dhidi ya madawa ya kulevya na kuzodoa utawala wa Rodrigo. Lakini Rodrigo aliwazima Umoja wa Mataifa yani UN kwa kutoa tamko na kusema, nitamnukuu, "Yaani nyie Umoja wa Mataifa ndio hamfai kabisa, na mkisema jambo baya hata moja kunihusu mimi, basi mimi nitayasema ya kwenu 10." UN wakaufyata, yaani kama ni swichi kazimwe zii. Kiburi cha Rais Rodrigo kilishangaza watu wengi. Ilibidi mataifa makubwa sasa kuingilia kati, ambapo aliyekuwa rais wa Marekani kipindi hicho Barack Obama ilibidi kuitisha mkutano ili akutane na Rais Rodrigo, mkutano ambao ulivunjwa na serikali ya Marekani baada ya matusi na maneno machafu kutoka kwa rais huyu wa Philippines. Baada ya kusikia itisho la mkutano huo, Rodrigo alitoa maneno makali katika mkutano na waandishi wa habari. Alisema, yeye ni nani? Philippines sio koloni bwana, ni nchi huru na inaongozwa kwa sheria. Mtoto wa malaya huyo na ninamtukana mbele ya kila mtu. Baada ya maneno hayo, serikali ya Marekani ilivunja mkutano baina ya marais hao wawili. Sasa ukiachana na uhalifu pamoja na madawa ya kulevya, dharau ni kitu ambacho rais huyu wa Philippines anakichukia sana, na hii alidhihirisha mwaka 2019 ambapo Canada, nchi iliyokuwa imezoea kutupa taka nyingi katika nchi za Asia ikiwemo Cambodia na Philippines, mnamo Februari 2019 mazoea hayo yalifutika baada ya Rodrigo Duterte kuzuia kontena 60 za uchafu kutoka nchini Canada zilizokuwa zimepelekwa nchini Philippines kwa ajili ya kutupwa. Rodrigo aliamuru serikali ya Canada kuondoa taka hizo katika bandari nchini Philippines, la sivyo atazibeba taka hizo na kumwaga katika bichi nzuri za Canada. Serikali ya Canada haikuwa na chaguo bali ni kuondoa uchafu ule, ambapo serikali hiyo iliteketeza zaidi ya dola milioni 200 kwa matekelezo hayo. Sasa angalia hapa, wakati uchafu ule ulipokuwa ukitolewa, Rais Rodrigo hakuwaacha hivi hivi, aliwasukumia maneno ya kejeli wananchi pamoja na serikali ya nchi ya Canada na kusema, uchafu wenu huko njiani unakuja, andaeni mapokezi mazuri, ikibidi muule kama mnataka. Huyo ndo Rodrigo bwana. Sasa hilo weka kando. Baada ya visa vya hapa na pale kuhusu rushwa katika nchi yake, Rodrigo alitoa tamko na kusema, katika serikali yangu nikikufahamu umehusika katika rushwa na kubeba kwa helikopta na ninakutupa katikati ya jiji la Manila. Nishawahi kufanya hivyo hapo nyuma, sasa kwa nini nishindwe kufanya tena? Yaani Duterte kuua kwake sio shida kabisa, kwani mnamo mwaka 2015 akiwa anahojiwa na shirika la habari la BBC, Rodrigo alikiri kuua watu watatu waliokuwa wamemteka na kumbaka msichana mmoja wa Kichina kwa kuwafyatulia risasi nyingi mno enzi akiwa meya mwaka 1988. Anasema, nilifyatua risasi nyingi na hii sikujua ni kwa nini, ilitokea tu, sijui zilikuwa ngapi kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Rodrigo pia aliwahi kukiri kumshoot mwanachuo mwenzie wakati akichukua masomo ya sheria katika chuo cha sheria cha San Beda. Kisa tu mwanafunzi huyo alimtukana kuhusu kabila lake. Yaani matani na dharau Rodrigo kwake ni mwiko. Kwa kumalizia tu ni kwamba duniani hapa hutokuja kukubalika kwa watu wote. Yaani hata kama unatenda mazuri kiasi gani, bado kuna watu watakusema tu. Cha msingi ni kusimamia unachokiamini. Yaani kwa mfano Rodrigo pamoja na mauaji yake yote hayo, ila zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wa Philippines wanamkubali. Kwa nini? Kwa sababu anasimamia haki katika baadhi ya mambo fulani fulani. Kukosolewa hiyo ni kawaida kwa viongozi wengi na ni jambo ambalo haliwatii pressure kabisa. Juhudi za Duterte zimezaa matunda katika kuondoa biashara ya madawa ya kulevya, juhudi ambazo pia zilichukua baadhi ya vifo vya watu wengi, lakini ndio hivyo, Philippines mpaka leo kidogo madawa ya kulevya yamepungua. Hayo ni baadhi ya mambo na utundu ambao Rais Rodrigo Duterte toka akiwa mdogo mpaka leo hii ni rais.
alipitia
Sasa tukutane katika makala nyingine. Kwaheri.